Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Wote watamuona Mungu, watakaomuona ni Waislamu tu, makafiri hawatomuona pale. Dalili ni aya tunaisoma katika Suratul Mutaffifin. Iko aya pale Mungu anasema kalla innahum yawma idhin an rabbihim la mahjubun, yani haulai kufar, siku hiyo kunako Mola wao Allah watakuwa kama vile wamevaa hijabu, hawatamuona makafiri. Alifasiri hivyo Ibn Abbas, sio maneno yangu mimi. Kwa hiyo watakaomuona pale tu ni Mungu, ni Waislamu. Na muono wa pale sio wa ladha, sio kama naeleweka eh? Ni kama vile nadhani kila mtu alipitia kwenye utoto. Unapokuwa umefanya makosa ya nyumbani, alafu mama anakuambia we uko mkaidi, ngoja baba yako aje. Una tabia baba kila akija unaenda yambi, yambi, lakini hiyo siku ukiwa na makosa alafu umeshikila ukinini mama yako, baba yako ngoja aje, baba yako aje. Sasa baba ataingia, itakuwa aje sura yako hiyo? Itakuwa na bashasha, itakuwa na furaha. Ndio tutakavyokuwa hiyo siku. Yaani ule ujio wa Mungu hautakuwa tena wa kicheko. Maana kila mtu hapa sasa kinaenda kuelewa. Na wale mtuma wataanza kulaumiana, simama ameenda kuokota vikubwa sasa. Kwa hiyo muono wa pale utakuwa ni muono kidogo kuna hofu na nini. Alafu nafasi ya pili ambayo kila Muislamu atamuona Allah ni ile tumeizungumzia kwenye darsa, ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuna. Sasa tumeifasiri ile audience ambayo kila Muislamu atafanya nini? Atapewa na Mungu. Kisha kuna nafasi ya tatu ndio baba lao, ndio safi. Mungu atujalie tuipate. Na hiyo hawakubali maibadhi. Maibadhi hawakubali. Na hapo ndo tunaachana nao kabisa. Ambapo tutamuona Mwenyezi Mungu baada ya kuwa tumeingia peponi. Baada ya kuwa peponi. Halafu Mungu ameshawapa wenye amewapa, kila mtu kisharizika, mwenye kupandishwa daraja kishapandishwa daraja. Itafikia wakati Mungu atawauliza waja wake, ya ibadi araditum, waja wangu mmeridhia, mmetosheka, hamuhitaji nyongeza. Kwa mara ya kwanza binadamu watajua kwamba Mungu hatuhitaji nyongeza, kwa starehe ziko hapa tumetosheka. Mungu anambia hapana, mimi ninajua zaidi yenu, iko moja nzuri kuliko hivyo vyote. Kisha Mola wetu, kwa kuwa unajua basi tupe na hiyo. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hapo ndio Mwenyezi Mungu atatutoa hii sitara, hii rido ambayo tuko nayo macho. Haya macho yetu yako na ukingo, yako na sitara ambayo kuna sehemu hatuwezi kuona. Hapo ndio Mungu atatutoa nayo, alafu tutamuona Mwenyezi Mungu kwa juu. Na ndio ile aya katika Suratul Qiyama, Mungu anasema wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, siku ambayo nyuso za waumini peponi zinameremeta, ila rabbiha, kunako Mola wao zinafanya nini? Zinamtazama. Na anapenda kuiomba hiyo dua sana shekhe wetu Abdurrahman Sudais, imamu wa Haramul Makki. Ukifata dua yake ndefu anaiombaga, kuna neno anapenda kusema akisema, Allahumma la tahrimna an-nadhara ila wajhika al-karim, Mungu la tahrimna, usituharamishii kuutazama uso wako uliotakasika. Na hiyo ndio itakuwa ladha kubwa. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye hadithi anasema hivi, innakum satarawna rabbakum yawma alqiyama kama tarawna alqamara lailata badrin la tudammuna fi ru'yatihi, hakika nyi Waislamu siku ya kiyama mtamuona Mola wenu Allah kinaga ubaga, kama tarawna alqamara lailata badri, kama mnavyoona mwezi wa tarehe 15 ya Bedha. Mwezi wa tarehe 15 ya Bedha unakuwa ni mwezi umejaa. Ukiwa uko ndani ya boti unauona, ukiwa chumbani ukichungulia kwenye dirisha unauona, ukiwa ndani ya gari unauona, ukiwa mwa vioo mnatembea usiku wallahi unauona. Anasema Mtume, la tudhammuna fi ru'yati, hamtosukumana kwa kumtizama Mungu. Yaani kusema huyu jamani mrefu kaa vizuri, hakuna hayo. Na mfupi na mrefu na mwembamba, nyote mtamuona bila kufanya nini? Kusukumana. Lakini wapi hapo? Mkiwa peponi. Kwa hiyo ni sehemu ngapi? Tatu tutamuona Mwenyezi Mungu, na kila sehemu ina ladha yake tofauti, na kuna zingine itakuwa na uoga, wallahu aalam. Naam. Nadhani ndio wa mwisho, tuseme ni watu watatu. Naam.
Kwa ulizia nini? Kwa nikusikia unasema eti ngo mtu utashtukaga tu direct ishafika siku ya kiyama. Ngo hapo unatoka kaburini.
Naam.
Sasa je, nilikuwa nauliza.
Naam.
Okay, kaburini patakuwa adhabu.
Kwa wale ambao walitenda madhambi, na patakuwa starehe kwa wale walikuwa matendo mema duniani.
Okay. Okay, kumbe sasa watu watatoka kaburini wanajijua mimi ni mtu wa peponi na mimi ni mtu wa
La, la, sio mada hiyo. Mwenyezi Mungu ile ni kama vile kumtunuku mtu, yaani kama ishara kwamba kidogo wewe ulimaliza vizuri, una matendo mazuri, uko mbele kuna ishara nzuri, ndio unatunukiwa. Haijawa kwamba ndio tayari limekuisha. Maana kuna hesabu kule, kuna mzani, kuna kugawa vitabu, kuna kupita kwenye sirati, bado mtihani upo. Na kawaida examen, ndugu yangu, ulipita masomo, hata uwe na akili zaje, unatulizaga roho baada ya kuona fede examen ilivyo. Lakini kabla mtihani wenyewe hujajua mwalimu atauliza nini, lazima unakuaga. Kwa hiyo ule mtihani wa Mungu kila mtu atakuwa bado yuko na, tutakuja kutuliza baada ya kila mtu kupewa audience na Mungu na akatoka pale amefanya nini, ameweza hapa hapa tayari. Na ndio maana wanatusia wanachuoni kwamba usijiamini mpaka siku utaona mguu wako wa kulia umeutia peponi. Pale ndio useme alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah laqad jaat rusuluna bilhaq wa nudu an tilkumul jannatu urithumuha bima kuntum ta'malun, kama alivyosema Mungu katika suratul Araf. Pale ndio anasema namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye Mungu mwenyewe alituelekeza kunako dini ya Kiislamu, na laiti ya kwamba asingetupa hii neema ya Uislamu tusingekuwa wenye kuongoka, na mitume wake yale waliotufunza walisema ni ukweli. Kisha hapo ndio Mungu atasema fulani na fulani na fulani, na hiyo pepo ya jirani ni ya kwako, rithi kutokana na yale uliyokuwa una hapo ndio utajiamini. Lakini kwa kupata tu starehe kaburini, la, hakuna mtu atakuwa amejiamini kwa lile la pale, kwa sababu mtihani ambao bado uko mbele hajajua kama atafanya nini, atafaulu. Mungu atuwekee wepesi sote. Tulisema watatu, lakini
Na moja hapo.
mmoja nini? Haya.
Ni moja. Anasema kuwa kaburini baada ya binadamu kushindwa maswali ataonyesha sehemu yake, aidha ni peponi.
Naam, hadithi ipo.
Sasa itakuwa vipi kwamba eti sio ndio mwisho?
Naam. Kwa sababu hadithi ya Mtume anasema kila kiumbe katika thakalain, katika binadamu na pepo, kila kiumbe Mungu alimwandalia sehemu hizi, sehemu yako peponi na sehemu yako motoni.
Inakuwa japo
Kuna wale wataingia koti, Mungu atulinde, na kuna wale wataingia ngambo hii, ashabul yamin. Kuna wale wataingia peponi tu. Kwa hiyo akiingia peponi tu, zile sehemu zao motoni zitakuwa zimebakia vide, si ndio hivyo? Kwa hiyo wale wataingia motoni watakaoongezwa adhabu, ili watakaoongezwa adhabu watavikwa na zile kwa zimeandaliwa wengine. Na wale wataingia peponi, kuna zile pepo ambao walikuwa wameandaliwa pia na wale makafiri, si wakuingia peponi, Mungu ataambia rithi na hiyo chukua. Na ndio hiyo aya, tilka aljannatu urithumuha, hizo pepo vipi hizo ambazo hazikuwa zenu mmezirithi bima kuntum, kwa yale matendo mema mliokuwa mnayatenda. Na ndio maana kwenye lugha tunasema dukhulul janna birahmatillah, kuingia peponi ni kwa huruma wa nani? Wa Mungu. Ama zile nyongeza ni kwa matendo na kwa dua tutakaoombewa pia na malaika na mtume ya kupandishwa nini daraja kunako mlango wa shafaa. Sio nafasi yake hapo. Naam, maliza.
Nilikuwa nataka unieleweshe pale uliposema kama yaumul qiyama utamwona Allah sehemu tatu.